Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Okay, kumekuwa na sintofahamu nyingi kuhusiana na msiba wa mtoto Patrick baada ya kuripotiwa kuwepo na mvutano wa familia mbili kuhusiana na eneo gani msiba huo ufanyike, nyumbani Mbezi kwa mama mzazi marehemu au Mwananyamala kwa anayetajwa kuwa ni baba mzazi wa Patrick anayejulikana kwa jina la Peter. Mvutano huo umefanya wengi kuwa dilema ikiwa mwili wa marehemu umeshawasili tayari leo jioni ya Julai 6 mwaka 2018, saa chache baada ya mama mzazi Muna kuwasili kwanza nchini na kudaiwa kuwa mvutano umeisha na shughuli za msiba zitafanyika kwa baba Mwananyamala. Baada ya watu kumuona mama mzazi wa mtoto Muna akielekea Mbezi tofauti na watu walivyotegemea kuwa ataelekea moja kwa moja Mwananyamala, mahali ambapo ndipo msiba ulitajwa kuwa utakuwepo, maswali yakazaliwa upya. Nini kinaendelea? Msiba utakuwa wapi? Kwa mama Mbezi au kwa baba Mwananyamala? Ila kupitia mtandao wa Instagram wa Steve Nyerere ameamua kutoa ufafanuzi kuhusiana na ratiba ya msiba huo na kusema kuwa kila kitu kipo kama kilivyopangwa hapo awali. Kupitia Instagram account ya Steve Nyerere amepost jeneza na kuandika caption inayosema, wacha wajinga waongee vitu wasivyovijua, na sisitiza ratiba ipo vile vile kama tulivyosema jana. Mungu mkubwa, Muna kafika salama na mwili ndio umeingia jioni hii salama. Asante kwa wote wanaotukana bila kujua kinachoendelea. Asante kwa wote waliopoteza muda wao mpaka jioni hii kuhakikisha mambo yanaenda sawa. Asante. Na hicho ndicho ambacho amekiandika Steve Nyerere kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kuwa ratiba ya msiba ipo pale pale ambapo ndio Mwananyamala. Lakini tu kwa stories na updates kuhusiana na msiba huu, endelea tu kukaa karibia na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lakini usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Millard Ayo ili kuwa mtu wa kwanza kupata story kama hii. This is AYO TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.